Na mtazamaji Bongo5 TV, karibu sana katika matangazo yetu ambapo siku ya leo watu wawili wamefariki dunia katika ajali ya ndege mbili zilizogongana angani leo Jumanne asubuhi, muda mfupi baada ya kuruka kwenye uwanja wa ndege wa Wilson jijini Nairobi nchini Kenya. Kwa mujibu wa taarifa, ajali hiyo imehusisha ndege mbili Dash 8 Safarilink iliyokuwa na watu 44 na ndege ya injini moja aina ya Cessna 172 inayomilikiwa na chuo cha urubani cha 99 Flying School iliyokuwa na mwanafunzi wa urubani na mwalimu wake ambao wote wamefariki dunia. Taarifa ya polisi imesema ndege hizo zimegongana angani huku ndege ya Dash 8 Safarilink ikipata mtikisiko na kuweza kurudi uwanja wa Wilson kwa ajili ya uchunguzi. Polisi wamesema mwalimu na mwanafunzi wake walikuwa kwenye kipindi cha kawaida cha mafunzo ya vitendo vya kurusha ndege angani. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Instagram page yetu, Twitter, Facebook pamoja na website yetu pamoja na YouTube. Na mtazamaji Bongo5 TV, karibu sana katika matangazo yetu ambapo siku ya leo watu wawili wamefariki dunia katika ajali ya ndege mbili zilizogongana angani leo Jumanne asubuhi, muda mfupi baada ya kuruka kwenye uwanja wa ndege wa Wilson jijini Nairobi nchini Kenya. Kwa mujibu wa taarifa, ajali hiyo imehusisha ndege mbili Dash 8 Safarilink iliyokuwa na watu 44 na ndege ya injini moja aina ya Cessna 172 inayomilikiwa na chuo cha urubani cha 99 Flying School iliyokuwa na mwanafunzi wa urubani na mwalimu wake ambao wote wamefariki dunia. Taarifa ya polisi imesema ndege hizo zimegongana angani huku ndege ya Dash 8 Safarilink ikipata mtikisiko na kuweza kurudi uwanja wa Wilson kwa ajili ya uchunguzi. Polisi wamesema mwalimu na mwanafunzi wake walikuwa kwenye kipindi cha kawaida cha mafunzo ya vitendo vya kurusha ndege angani. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Instagram page yetu, Twitter, Facebook pamoja na website yetu pamoja na YouTube. Na mtazamaji Bongo5 TV, karibu sana katika matangazo yetu ambapo siku ya leo watu wawili wamefariki dunia katika ajali ya ndege mbili zilizogongana angani leo Jumanne asubuhi, muda mfupi baada ya kuruka kwenye uwanja wa ndege wa Wilson jijini Nairobi nchini Kenya. Kwa mujibu wa taarifa, ajali hiyo imehusisha ndege mbili Dash 8 Safarilink iliyokuwa na watu 44 na ndege ya injini moja aina ya Cessna 172 inayomilikiwa na chuo cha urubani cha 99 Flying School iliyokuwa na mwanafunzi wa urubani na mwalimu wake ambao wote wamefariki dunia. Taarifa ya polisi imesema ndege hizo zimegongana angani huku ndege ya Dash 8 Safarilink ikipata mtikisiko na kuweza kurudi uwanja wa Wilson kwa ajili ya uchunguzi. Polisi wamesema mwalimu na mwanafunzi wake walikuwa kwenye kipindi cha kawaida cha mafunzo ya vitendo vya kurusha ndege angani. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Instagram page yetu, Twitter, Facebook pamoja na website yetu pamoja na YouTube. Na mtazamaji Bongo5 TV, karibu sana katika matangazo yetu ambapo siku ya leo watu wawili wamefariki dunia katika ajali ya ndege mbili zilizogongana angani leo Jumanne asubuhi, muda mfupi baada ya kuruka kwenye uwanja wa ndege wa Wilson jijini Nairobi nchini Kenya. Kwa mujibu wa taarifa, ajali hiyo imehusisha ndege mbili Dash 8 Safarilink iliyokuwa na watu 44 na ndege ya injini moja aina ya Cessna 172 inayomilikiwa na chuo cha urubani cha 99 Flying School iliyokuwa na mwanafunzi wa urubani na mwalimu wake ambao wote wamefariki dunia. Taarifa ya polisi imesema ndege hizo zimegongana angani huku ndege ya Dash 8 Safarilink ikipata mtikisiko na kuweza kurudi uwanja wa Wilson kwa ajili ya uchunguzi. Polisi wamesema mwalimu na mwanafunzi wake walikuwa kwenye kipindi cha kawaida cha mafunzo ya vitendo vya kurusha ndege angani. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Instagram page yetu, Twitter, Facebook pamoja na website yetu pamoja na YouTube.